Bana, kuna jambo hapa ambalo linamhusu Clatous Chota Chama, na wengi tunafahamu kwamba kumekuwa na tetesi nyingi akihusishwa kurejea hapa nchini Tanzania, na kubwa zaidi akihusishwa kusajiliwa pale Yanga, lakini pia wengine wakidai anarudi nyumbani alikotoka Msimbazi. Ni kwamba taarifa kuhusu Clatous Chama kutoka kwa watu wake wa karibu sana ni kuwa yupo katika hatua za mwisho za kuvunja mkataba na RS Berkane, ambao kwa lugha nyingine unaweza ukasema mature agreements. Kabla ya Chama kuanza mazungumzo ya kuvunja mkataba, aliwasiliana na Simba pekee kuulizia uwezekano wa yeye kurejea nchini, na Simba waliweza kubariki hilo, ila waliweka wazi kuwa hawana pesa za kuvunja mkataba wake na Berkane, hivyo suala hilo lipo juu yake kumaliza, na Chama naye aliweza kuridhia hilo. Sasa naambia mpaka kufikia leo hii Chama na wakala wake wapo zaidi ama wana zaidi ya 90% ya kukamilisha uvunjaji wa mkataba huo, na kwa maslahi ya pande zote mbili, na atakuwa huru sasa. Na unaambiwa tayari Simba wamemfungulia mlango ama milango ya kuandaa na kumwandalia mshahara na marupurupu yale yale kama alivyoondoka, ikiwemo kodi ya nyumba Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na mpango rasmi ni yeye kuwasili nchini mapema zaidi na huenda kabla hata ya dabi ya Kariakoo, kama kila kitu kitakuwa sawa, kukamilisha mkataba wake huku akianza kucheza mwezi Januari. Na kama Simba itafuzu hatua ya makundi shirikisho, basi ataorodheshwa kwenye listi kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lakini pia watu wake wa karibu wanasema Chama anaitazama Simba pekee, akitumia neno in Tanzania it's only Simba. Kwa hizo ndo taarifa ambazo nimeona ni kushirikisha na wewe kutoka kwa Chama ambaye aliweza kuitumikia Simba miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, wakati Simba pia inafanikiwa kuchukua ligi ama kombe la ligi mara 4 mfululizo. Ni moja kati ya wachezaji ambao wali play part sana, yani walicheza na walionyesha kiwango chao kwa kiasi kadhaa ama kwa kiasi fulani hivi. Kwa hiyo Simba unaambiwa tayari washamwandalia mazingira ya kurejea endapo akirudi, basi naye mwenyewe unaambiwa anaikubali Simba na hakuna pengine, akitumia neno moja in Tanzania it's only Simba. Haya bwana yetu masikio na macho kutazama kile ambacho pia tunaweza kukusogezea. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na kutana na notification. Ila pia unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, ikiwa tu ni masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha tunakusogezea kile ambacho ni sahihi kwako kukipata. Comment pia ni muhimu na ni moja kati ya kitu ambacho takipenda zaidi. Asante, nikutakie siku njema na endelea kubaki na Talent Online TV.